Hakika ukisikia dunia imebadilika, huenda ikawa mabadiliko hayo ni ya tabia ya nchi, lakini pia huenda ni yale mabadiliko ya sayansi na teknolojia, kwani ndiyo hivi sasa yameuharibu dunia na karne hii tunayoishi, karne ya 21. Katika karne hii ambayo inasadikika kuwa na mambo mengi sana, huku dunia ikiwa kiganjani mwako, lakini pia vijana waliotekwa na sayansi na teknolojia inayotuandama hivi sasa na mabadiliko mengi sana yanayoletwa kwenye hii dunia. Sasa yako mambo mengi ambayo huenda ikawa ukiyafanya au usipoyafanya, basi unaweza ukaonekana mshamba au mjanja katika karne ya sasa. Vijana wakiwa ndio waathirika wakubwa wa kundi la karne ya 21 kutokana na mambo wanayoyafanya na mambo yanayotoka, Afrika ikiwa inabadilika kwenda katika halisia ya wazungu, lakini pia vijana wakiharibu sayansi au wakitumia vibaya teknolojia, lakini pia wakiharibu mila na desturi za Kiafrika huku wakileta mila na desturi za kizungu. Sasa yako baadhi ya mambo ambayo usipoyafanya pindi ukiwa kijana katika karne ya 21, huenda ikawa watu wakakuona ni mtu wa ajabu sana. Karne hii ni ile karne ambayo vijana wengi wanaogopa mimba kuliko kupata ukimwi. Karne hii ambayo vijana wanazini sana kuliko hata unavyofikiri. Lakini hii ni ile karne ambayo nyumba za ibada zimegeuka kuwa sehemu ya kutafuta wachumba, sehemu ya biashara. Hii ni ile karne ambayo usipochepuka unaonekana kama dhaifu au huna akili mbele ya wenzako. Hii ndio ile karne ambayo usipokunywa pombe au kuvuta shisha, kuvuta bangi, kuvuta sigara, unaonekana mshamba wa mwisho katika karne hii tunayoishi. Lakini hii ndio ile karne ambayo pizza delivery wako haraka sana kuliko hata gari la zimamoto. Sasa hayo ni baadhi ya mambo tu yanayotokea katika karne ambayo tunaishi hivi sasa. Je, wewe uko karne ya ngapi? Kwa sababu usipoyafanya mambo haya, basi unaonekana kama uko karne ya 19, angali unaishi karne ya 21. Nikusihi tu, yako mambo mengi ya kufanya, lakini pia yako mambo mengi sana ya kuacha ili kuhakikisha kwamba unaishi katika maisha ya kawaida na tamaduni za watu weupe zisije zikakuharibu. Cha kufanya, ishi maisha yako, wala usiige maisha unayoyaona aidha kwenye TV, kwenye mitandao na social media mbalimbali, kwani huenda ikawa iko siku zitakuletea madhara na hata usiamini.